Kuna watu ambao wapo kwenye lile group la ninaliita FBI University kwa ajili ya training, nawezekana wapo hapa, walisema kuna shida kidogo kwa gold. Sasa ndo maana nimeanza naye hapa na nitaangalia namna ambayo tutaenda kuangalia DXY kwa sababu ndiye anaye direct hizi pair za USD kwa hiki kipindi. Na hiki kipindi natakiwa ujue kwamba DXY yupo kwa namna gani au anaonekanaje, kwa sababu USD amekuwa ni very strong, very strong. Sasa ni kwa nini tutaenda kuangalia DXY anaonekanaje. Sasa kwa mliopo hapa na imani mnanisikia vizuri pasina shaka, naendelea na gold. Gold tunachokimuona tunachokiona kwa gold, angalia hiki kitu hapa. Kitu cha kwanza alitupatia hii, manake rejection aliyotupatia ni hii hapa. Rejection aliyotupatia alitupatia katika mazingira haya ambayo tunayo, alitupatia rejection hapa ambayo alitupa, watu wanasemaga, wengine wanasema ni harmonic patterns, lakini let tuiite tu kwa jina ambalo watu wengi wamelizoea kwamba ametupatia top mbili katika haya mazingira, sawa sawa, eh? Lakini sasa ukija kuangalia kwamba je, ilitosha hiyo kumrudisha kwenda chini? Lakini ukija kumwangalia katika mazingira haya hapa, alitutengenezea kitu cha namna hii. Angalia katika haya mazingira, mazingira haya hapa alitutengenezea hiki kitu, maanake kulikuwa na hiki kitu hapa, alitutengenezea hiki kitu, ndio kitu ambacho kilimfanya gold aweze kushuka chini. Nadhani naeleweka vizuri. Lakini ukimwangalia, je, ametoka katika haya mazingira, tunakuja kuangalia next target, kwa sababu tunachokiangalia market tunasemaga ina move kutoka pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine, na hizo point zinakuwa reasonable au zinakuwa calculated na zone. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinatuonyesha kwamba hii market itafika katika mazingira yapi? Mazingira ambayo ilikuwa ni target number one ana ameshaivunja katika mazingira hayo, tulikuwa tunategemea kwamba labda kama anatengeneza ni continuation angerudia katika mazingira haya hapa, lakini tunakuja kuangalia kwamba ameshavunja hii target. So the next target ni itakuwa ni ipi kwa flow alionayo gold? Nakumbuka the upcoming week itakuwa ni wiki ambalo tunasema kwamba ni mwanzo wa nini, wa mwezi. Kwa hiyo wiki tunasema candlestick itakayofunguka itaanzia kwenye monthly, itakuwa ni new candlestick. Unakuja kwenye weekly itakuwa ni new candlestick, unakuja kwenye day one itakuwa ni new candlestick. Kwa hiyo tuna advantage ya kuangalia namna market ambavyo imefunga na momentum gani ambayo imefunga nayo hapo. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia hapa sasa, angalia katika haya mazingira kwamba zoni inayofuata ambayo ilikuwa huku chini ilikuwa ni vertical zone ambayo tunayo tunaweza tukaanza nayo katika haya mazingira hapo. Kuja kuangalia kwamba kulikuwa na zone ambayo ipo katika haya mazingira. Kama ni mwana FX ambayo umezoea kufanya analysis vizuri, utagundua kwamba hapa pana zone. Ukija kuangalia kwamba kilichompandisha huku juu, manake walitupa zile touches tatu ambazo tunasema ni touches za Falcon, ambao walitupa touch ya kwanza hapa, wakatupa ya pili, wakatupa ya tatu, ndiyo iliyompandisha huku. Kwa the next target ambayo tunakuwa tunaiangalia kwa gold itakuwa katika mazingira haya hapa, itakuwa katika haya mazingira hapa, na imani naeleweka vizuri na watu mnanisikia. Kwa target ambayo itakuja itakuwa ni hapa, na pana pips za kutosha, kwa sababu hii ni monthly time frame. Kila mmoja anakuwa anaelewa hapo na process ambazo anakuwa anaenda nazo hapa. Lakini ukija kuangalia kwamba kuna kitu ambacho tunaitaka ni supply and demand wamekutengenezea katika haya mazingira, wakati market ina flow inakuja huku chini, wamekutengenezea hapa. Lakini ukija kuangalia kwamba hii waliokutengenezea hapa ipo Bennett, ipo karibu sana na hii vertical zone ambayo wametengenezea hapa, ambayo tunasema ni vertical support. Na ukija kuiangalia huku, tutaenda kuiangalia zaidi hapa. Ukija kuiangalia kwa mtu ambaye ni mtaalamu anajua kuliangalia soko na namna momentum ambayo inatengeneza, ukija kuiangalia hii imekaa in form of upward channel ambayo tunasema ni ascending channel ambayo ni kwenye time frame kubwa. Sasa huwa ina implement nini? Ikivunja hii zone tunaweza tukashuhudia mporomoko mkubwa sana wa gold, lakini ikishindikana anaweza akarudi tena huku juu. Kikubwa tutaangalia ni nini ambacho atatupatia baada ya kutoka hapa na kufika hapa, atatupatia nini? Atavunja ndo atupe nini? Atupe pullback kwenye hii zone.
Au atatengeneza continuation kwenye hii zone. Kwa tutaangalia namna atakapofika hapa atatupatia nini. Lakini kikubwa mission sisi tulionayo kubwa ambayo wewe kama trader ambayo inatakiwa accomplish hiyo mission ni kumfikisha katika haya mazingira. Ukimfikisha katika mazingira haya hapa ndipo utakapoanza kujaji, kwa sababu flow tulionayo ni ya kumleta hapa. Ukishamfikisha hapo ndo utaanza kujaji kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. I'm coming with a weekly time frame. Naenda kwenye weekly time frame na nakuja hapa kwenye weekly time frame uone ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Sasa ukija kuangalia kwenye weekly time frame, kitu ambacho nakuwa nakiona ni kitu cha namna hii. Ni kitu cha namna hii. Zone ambayo tulikuwa tunaiangalia au patterns au setup au market patterns ambayo tulikuwa tunaiangalia ambayo ilikuwa inaendesha soko ni hii ambayo tumeiona hapa kwamba hii market iliturn katika haya mazingira, na tulikuwa tunaangalia kwamba kuna zoni ambayo tunayo hapa, tunayo katika haya mazingira, na ukija kuiangalia kwamba hii market ilifungia nje ya weekly zones ambayo ilikuwa nje hapo. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia next target tunaweza tukaiangalia katika haya mazingira, lakini katika haya mazingira tunakuja kuangalia kwamba kuna nearby zone ambayo tunasema ni support zone ipo katika haya mazingira. Itakuwa pushed katika haya mazingira baada ya kufika katika haya maeneo, kwa sababu market tunasema inakuwa ina tabia ya ku move kutoka kwenye zone moja baada ya kwenda kwenye zone nyingine, lakini tunapokuja kuangalia manake ikifika hapa kwenye hii zone itakuwa in between two zones. Angalia hapa na maximize hii market na zoom out ili kila mmoja angalie. Manake hii market ikifika katika haya maeneo hapa itakuwa katikati ya zoni mbili, manake itakuwa kwenye zoni hii na zoni hii. Lakini ukija kuangalia kwamba kuna zoni nyingine ambayo itakuwepo ambayo ni hii. Kwa market itakuwa katikati hapa kwenye zoni hii na zoni ya hapa chini. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye market ya namna hii? Kitu ambacho kinakuwa kinatokea kwenye market ya namna hii kinatokea kitu kifuatacho. Market tunasema huwa ina tabia, tunasema mara nyingi, sijasema mara zote, tunasema mara nyingi market huwa inaenda kwenye zoni ambayo ipo karibu na ile market ilipo. Sasa ukija kuangalia ukakalculate amount of pips zilizopo kuanzia kwenye haya mazingira, kuanzia hapa kwenda hapa juu na kuanzia hapa kuja hapa chini, utakuja kugundua kwamba hii market inakuwa ipo karibu zaidi na hii zone compared na zone ambayo tunayo huku juu. Nadhani nimeeleweka hapo ni namna gani ambavyo unaweza ukadili na haya mambo. Kwa sasa kitu ambacho kinakuwa kinafanyika hapo, tunakuwa tunaiangalia hii market kwamba flow iliyopo sasa hivi hapa, manake hii market ipo inafanya pullback, inafanya pullback. Kwa hiyo kama inafanya pullback, basi wewe na kama trader, kwa sababu tunasema kuna potentiality ya market kwenye pullback. Yaani pullback ndio inakupatia kitu ambacho tunasema ni potential kwa trader yoyote ambaye anajua, kwa sababu tunasema market bila pullback huwezi ukaifanyia chochote, kwa sababu tunaingia baada ya pullback kufanyika, au tukishaona kwamba pullback inaanza tunajua inaenda kuishia wapi, kwa sababu tunakuwa wengi wanakuwa na strategy tofauti tofauti, inategemea wewe unatumia strategy gani. Lakini wale ambao tunasema ni generally strategy, wale ambao wanatumia price action, kuna watu wanatumia price action tu. Tunasema huwa tunatembea na zone, kufika kwenye zone fulani tunajua kwamba market inaenda kuishia wapi. Kwa hicho kitu hii market hapa ilipo, kama umeiona kwenye ile time frame zile kule chini, tunafanya ni pullback tu. Je, day 1 inatuambia nini? Day 1 inakuja kutuambia kitu cha namna hii, na mara kwa kitu ambacho kinaonekana unakuja kuiangalia kwamba hii market momentum ambayo ipo hapa katika haya mazingira ni weak momentum. Momentum yake ni ndogo sana, kwa sababu tunasema market inapokuwa ina approach zone inatakiwa kama inaenda kuivunja ile zone, tunasema inatakiwa iwe na rapid move, move kubwa, iwe na nguvu ya kuiapproach ile zone. Sasa ukija kuiangalia hapa ina approach hii zone, lakini momentum yake, candlestick Momentum zinakuwa zinapungua, na kwa wale ambao wapo makini kwenye kuikagua market au kuangalia market structure ni kitu gani ambacho kinakuwa kinatengenezeka hapo, unakuja kuona kwamba kitu cha namna hii, unakuja kuangalia hii hapa wamekutengenezea kitu ambacho tunasema ni multiple touch. Kuna multiple touch hapa, kuna touch ya kwanza, kuna touch ya pili, kuna touch ya tatu ambayo ndio imetengenezwa sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia kwa gold for the next upcoming week, tunakuwa na flow ya namna hii. Hii market tunakuja kuipeleka katika haya mazingira hapa. Nadhani unanielewa vizuri. Ukipata entry yako unaumiza vizuri, lakini kwa tahadhari tunasema unakuwa unaitembeza market, lakini huku ukiwa umetarget, umeangalia, umecalculate kitu ambacho tunasema ni RRR ambayo tunasema ni risk reward ratio. Ikikubali basi unakuwa una trade ukiwa na amani kabisa hiyo trade yako. Nadhani naeleweka vizuri, kila mmoja anakuwa ananielewa na ninachokisema hapo. Kwa sasa ukija kuiangalia hii market imekaaje katika mazingira haya, katika haya mazingira wamekutengenezea hii, tulikuwa tupo kwenye pullback tu, tulikuwa kwenye pullback fulani ambayo tunayo katika hayo mazingira ambayo ilitakiwa tuifanyie kazi hiyo pullback katika mazingira ya namna hiyo. Sasa ukija kuiangalia hii market, manake hiki tulichonacho hiki ni just a pullback, tunayo ni pullback hii ambayo tunayo. Kwa hiyo hii market tulikuwa tunafanya tu ni pullback. Kwa hiyo katika haya mazingira ni pullback ambayo tunaenda nayo huku chini. Nadhani kila mmoja amenielewa ni nini ambacho nakuwa namaanisha hapo. Tunaweza tukaja kwenye 1 hour au kwenye dakika 15 whatever, mahali ambapo unafanyiaga entry. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa nacho hapa ni kitu cha namna hii hapa. Manake kitu ambacho kilikuwa kinakupa go ahead kwa watu ambao walikuwa wana trade toka Ijumaa, tulikuwa na hii hapa. Manake tulikuwa na touch ambazo tunasema ni soft touch, kila mmoja angeweza kuziona hata kama ni mtu wa namna gani. Kulikuwa na touch ya kwanza ambayo ilikuwa hapo kwa watu ambao wangefanyia entry katika haya mazingira. Kulikuwa na touch ya pili ambayo ilikuwa katika hayo mazingira, lakini pia kuna touch ya tatu ambayo ilikuwa katika haya mazingira, ambayo sasa mazingira hayo yanakupa confidence kabisa ya kuingia sokoni. Lakini hapa ulikuwa na hiki ambacho kilikuwa kimekaa kama neckline, kilikuwa kimekaa kama neckline. Market imekuja imevunja, imeirudia, imeretest. Manake hii market entry yako ilitakiwa ikae hapa, na kama hauko ndani unasubiria siku ya Jumatatu. Manake kitu ambacho utakifanya hapa, manake utasubiri ivunje impulsive, then retest hii zone, then market inakuwa inaenda huku. Kwa hiyo whatever the entry ambayo utaifanya hapo, kwa sababu principles za entry tumefundishana mara nyingi kwenye group, huwa napiga sana kelele na nafanya fujo nyingi sana mpaka watu wanasema hivi nimekuja duniani kutoa sadaka au nimekuja kufundisha ili nipate hela. Lakini yote kwa yote Mungu ndiye anayejua kwamba ni nini ninachokifanya. Sasa baada ya hapo, na imani kwa gold nimemaliza hicho kitu ambacho kinakuwa kinaonekana. Otherwise labda kuwe kuna swali. Kama kuna swali andika hapo, lakini nilikuwa na imani ya kuonyesha ni nini ambacho kinafanyika kwa DXY. DXY ambaye ndo director wa pair za USD. USD pairs wanakuwa wana depend sana kwa nani? Tunasema wana depend sana USD pairs wana depend sana kwa DXY, kwamba anaenda wapi au ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika. Tuna wrong process ya buy. Tunasema tuna buy kwa muda mrefu sana kwa sababu ya momentum tulionayo. Hii market tuna zone approach ambazo ni mbili. Angalia, kuna zone ambayo ni hiyo, alafu tuna zone ambayo ni hii hapa. Lakini cha kukukumbusha zaidi, mara nyingi sana unapomkuta DXY huwa wanakuwa against na nani? Wanaendaga against na gold. Kwa hiyo gold na DXY huwa tunasema ni mirror to each other. Kwa hiyo inatakiwa ujue hicho kitu. Kwa sasa unapokuja kumwangalia momentum ya huyu bwana ni kwenda juu, lakini kuna patterns ambayo alitengeneza hapa kwenye hii monthly, maana alitengeneza pivot katika haya mazingira ya kumpeleka hapo juu. Kwa hiyo tunasema the general momentum of DXY is going upward, is for going upward. So market inakuwa inatembea katika huu mfumo. Kwa hapa tunachoki approach kule Chini tumeenda kufanya tu, tumefanya tu pullback, lakini general market momentum tunaiapproach kwanza zone ya kwanza hii hapa. Tutakuja hapa kwanza, kabla tukishafika hapa tutaangalia kwamba hii market tunaweza tukavunja hapa ili tuje katika haya mazingira hapa juu, au inaweza ikatupa structure nyingine katika mazingira haya ili kuturudisha tena huku chini kama pullback ili ije huku juu. Kwa hatua ya kwanza kama trader ni kumleta hapa, kwa sababu ndipo amekupa, yani structure aliyokupatia hapa ni ya kumleta hapa, na bado hiyo mission haijaisha. Kwa hiyo bado tuna nia au tuna nguvu ya kumleta hapa kwa sababu ya hii structure ambayo ametutengeneza hapa. Ndio kwanza kabisa tupo kwenye nini? Tupo kwenye level 2, maana ametengeneza level ya kwanza, hii ilikuwa ni level ya pili. Kwa tupo kwenye level 2. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, kama atafanya pullback katika haya mazingira, tutaenda kukamilisha level ya tatu. Nadhani wale wa BTMM au wanaotumia maulo wanakuwa wananielewa vizuri kwamba tupo kwenye level ya kwanza, ya pili. Baada ya hapo tutatandika level nyingine ya tatu kwenda katika kilele cha alichotutengenezea hapo. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mission tulionayo ya kwanza ni kumpeleka katika haya mazingira, ndio mazingira ambayo inatakiwa tumpeleke hapo. Nadhani nimeeleweka hapo, nimeeleweka na momentum inaturuhusu. Weekly time frame anaonekana katika haya mazingira. Katika haya mazingira anachokionekana kwamba hapa alikuja, manaka alikuwa anafanya ni pullback. Ukija kuiangalia hii momentum, let me show you by using this one. Niwaonyeshe kwa kutumia hiki kitu. Angalia hii momentum aliyoitengeneza hapa, manaka ametengeneza pivot hii. Hii ni continuation. Akafika hapa akatengeneza nyingine, then hii kinachofanyika hapa ni simple pullback. Ni pullback ya kawaida sana ambayo bado ameifanya kwenye sehemu ambayo kuna zero zone. Kuna sehemu tunasemaga there is a zero zone, hakuna zone yoyote ambayo inaikwamisha market kwenda katika mahali pake, ndio mahali ambapo tupo. Kwa hiyo hii market it is just a simple pullback ambayo baada ya hapo tunaangalia mission ya kumpeleka katika haya mazingira hapo. Kwa hiyo tutaangalia kama hii mission itakuwa ipo accomplished kwenye hii pullback, na hii pullback itakuwa imesababishwa na zile time frame za kule chini. Kwa hiyo kama kuna time frame za kule chini ambazo zilikupatia setup ndogo ya kukufanyia hii pullback kwenye hii time frame kubwa, ndiyo ambayo ilifuatwa katika zile pullback ambazo ulikuwa unaziona kwa nani? Kwa zao USD ambayo ni gold, ulikuja ukaziona kwa kina tunasema pound dollar, uliona kule wanafanya, lakini pia uliona kwa kina NZUSD walifanya hizo pullback. Ni kwa sababu huyu DXY alifanya pullback ya bearish. Kumbuka tunasema zile pair ambayo tunasema ni major pair, ukiangalia wakina Euro USD, ukija kuangalia pound dollar, ukija kuangalia wakina AUD USD, wale tunasema ni mila na huyu jamaa. Kwa hiyo huyu alifanya pullback ndogo, then na wale wakafanya the same applied. Kwa hicho kitu inatakiwa ukizingatie. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni just a simple pullback ambayo inafanyika hapo. Kwa ukija katika haya mazingira, kumbuka tunasema if you want to make money, usitrade against na trend yako, otherwise ujue kabisa kwamba hiki ninachokitrade ni pullback, na kama ni pullback basi nielewe kwamba ninapoifikia au ninapoenda kuifikisha ni sehemu gani. Ukielewa hilo, basi unaweza ukawa na asilimia angalau 70 ya kutengeneza hela. Lakini kuna mtu ana trade pasipo kujua kwamba hiki kitu anachokitrade ni pullback, au mwingine anajua kabisa now it is a time for reversal. Na mara nyingi tunasema watu inatakiwa uiogope reversal kuliko chochote, kwa sababu reversal muda mwingine unaweza ukaitrade kumbe ndo anakutengenezea continuation. Ndio maana sometimes double bottom inageuka kuwa W, inageuka kuwa M, sometimes double top inageuka kuwa W, unajikuta ni continuation wamekutengenezea katika ile resistance. Ndio maana kuna siku nikapost chat kwenye group nikasema it is a time to buy at a resistance level. Unaweza ukabuy kwa sababu kuna continuation kwenye resistance ambayo inakuonyesha kabisa ile resistance tunaenda kuivunja. Kwa hiyo hicho kitu inatakiwa ukitambue vizuri. Now day one.
Kwenye day one unakuja kuangalia kwamba hii market pivot ambayo ilikuwa imetengenezwa katika haya mazingira walikutengenezea kitu cha namna hii. Kumbuka kwenye wale wa BTMM wanakuwa wamekutengenezea vitu vifuatavyo. Kwenye market tunasema tunatengeneza level tatu za kutembea, lakini kuna kitu ambacho tunasema ni reset of levels, kwamba market imeshamaliza level tatu, wanakuja wana reset. Wana reset kwa nini? Wanakutengenezea continuation kwenye ile ile trend ambayo inaenda nayo. Sasa ukija kuangalia kwamba tupo kwenye upward trend, na hapa wanaweza akapiga hata level 10 ngapi. Wanachokifanya wanakifanya hiki kwamba wakimaliza level tatu wanafanya deep pullback. Pullback wanaitengeneza pullback kubwa, then market inakuwa inaenda upande ule ambao ulikuwa unatarajiwa. Then baada ya hiki kitu, manake tulitegemea kwamba baada ya hapo imefanya hii pullback, then hapa unakuja kukuta kwamba zone ambayo walikuwa wamekutengenezea ni hii hapa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba hapa labda market itashuka, then unajikuta kwamba market imevunja, then wanakufanyia pullback hapa, then market inaendelea na safari yake. Kwa hapa tunachokifanya katika haya mazingira hapa juu, just a simple pullback. Kuna pullback tu ndogo ambayo tunatengenezewa katika hayo mazingira ili tuelekee katika sehemu ya kilele ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba twende. Manake hii market inatakiwa iende katika haya mazingira. Kwa bado nguvu ya USD sokoni bado ipo. Yaani hapo tumeresume to move kufanya pullback, kutafuta momentum mpya ya sokoni, na kama nilivyokuambia kwamba level tunakuwa tumeshazikamilisha. Kwa walichokuwa wanakifanya wana reset zile levels kuzicount upya, then market iendelee kwenda katika safari yake. Nadhani kila mmoja ameelewa hapo ni kitu gani ambacho kinafanyika kwa DXY. Then baada ya hapo sasa unakuja kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika katika mazingira haya hapa. Anakuja kukutengenezea kitu cha namna hii, wanakutengenezea hiki kitu hapa. Manake kwa mtu ambaye yupo makini anafanya analysis kwa wakati wote, wamekutengenezea hiki kitu hapa. Utakiona ni kidogo, lakini ndicho chenye maamuzi kwenye direction ya hii market. Wamekutengenezea hiki kitu. Ukikielewa utajua kabisa kwamba hii wamekutengenezea ni channel ambayo tunasema ni descending channel ya kukupeleka kule juu. Kwa hiyo tukivunja katika haya mazingira tunambuy strongly kwenda katika maeneo ya kule juu. Tupo sawa sawa hapo, nadhani kila mmoja amenielewa hapo. Unaweza ukaja hapa 1 hour amekutengenezea continuation ndogo hapa ambayo ni ipo very open katika haya mazingira, maanake amevunja hii neckline then amekuja kuiretest, then tunategemea unaweza ukaweka pending yako order hapa, then unaenda naye kule juu. Kila kitu kinakuwa kimekaa sawa sawa kabisa. Kwa ni wewe namna ambavyo unafanya analysis, namna ambavyo unakuwa unafafanua au unatathmini zile structure ambazo zinakuwa zinatengenezwa sokoni au unatengeneza kitu gani sokoni. Nadhani kila mmoja amenielewa hapo na nimemaliza kwa kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa kuwapa. Labda kama kuna mtu ana swali au kuna mtu anataka kuuliza chochote anaweza akaniuliza hapa, lakini kama hakuna basi mtu yeyote alete pair nyingine ambayo tunaweza tukaifanya hapa, then tukamaliza hii meeting tuka call it as a good weekend, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshapata chochote katika ubongo ambacho kinaweza kikatusaidia tukasonga mbele.
Angalia GBP JPY.
GBP JPY.
Mm.
Okay. Huyu anasemaje? USD CHF. USD CHF unaweza ukatumia maarifa ambayo umeyapata kwa DXY, lakini sio mbaya, tutampitia kiasi. Tutampitia kiasi. Ngoja kwanza tumalizane na huyu jamaa hapa. Amesema tumpitie huyu jamaa. Huyu jamaa amekutengenezea kitu cha namna hii, a very blunder motion. Kuna motion moja hatari sana. Kuna hiki kitu hapa, natakiwa uwe makini sana. Kuna hiki kitu hapa, unaona hiki kitu hapa? Unaona hicho kitu eh? Amekutengenezea hicho, amekutengenezea kitu cha namna hii. Motion Sio ya kitoto. Amekutengenezea hicho kitu sawa sawa, eh? Then now sasa hii market kwenye kuitrade, manake tunafuata hiki kitu. We have 10 minutes. Then amekutengenezea hiki kitu cha namna hii. Unaona hiki kitu hapa? Kwa tunacho hiki kitu hapa ambacho kinatuonyesha hiki kitu hapa. Kwa hii market tunachokionyesha hapa, kwa sababu hii ukiangalia hii continuation, angalia kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapa kwenye haya mazingira hapa. Angalia hiki kitu hapa, tulikuwa tumetengenezwa hiki kitu, sawa eh? Unaona hiki kitu eh? Lazima uwe makini kwa kila hatua ambayo unaifanya. Wametupa hiki kitu hapa, then wametupatia hiki kitu hapa, then manake wakikupa hiki kitu, wamekupa hizi touches, manake kitu ambacho inatakiwa ukiangalie ni zoni ambazo zipo karibu, ni kitu gani ambacho au zoni gani ambazo zipo karibu mahali ambapo unakuwa unaelekea. Sasa hapa kwa namna ambayo tumeiapproach hii market hapa, tumeshafika kwenye hii zone ambayo tunayo ni zone hii, nayo inaturuhusu kabisa market kuipush down, then itafute momentum kubwa ya kwenda katika haya mazingira hapa juu. Ndio maana unaiona hapo, unaiona market imekosa momentum ya kwenda hapo juu. Kwa hiyo kitu gani ambacho natakiwa tukifanye, tupate setup kwenye zile time frame ndogo, kwa sababu monthly haituambii kwamba kuna continuation ambayo inaweza ikatokea hapa kuja hapa, bado haijasema hicho kitu. Ukiangalia tu kuna rejection ya candles, manake hapa tunasema ni indecision candlestick. Hii candlestick inaweza ikaipeleka market both side, inaweza ikaenda juu na ikawa right na ikaenda chini ikawa right, kwa sababu ni indecision. Haikudirect, haikupi maamuzi ya moja kwa moja kwamba wapi market inaelekea. Lakini unapoenda kwenye time frame ndogo ndipo utakapotambua kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika hapo, na hiyo ndo tunasema ni power of multiple time frame analysis. Nadhani nakuwa naeleweka sana nikiwa nasema hapo. Sasa ukija kuangalia hapa katika haya mazingira, look here now. Hapa ndo unakuja kuangalia kwamba angalau wanakuwa wamekupa mwanga wa kitu gani ambacho kinakuwa kinaenda kufanyika. Angalia katika mazingira haya hapa, unakuja kuangalia kwamba hapa wamekutengenezea hiki kitu hapa, wamekutengenezea hiki kitu hapa. Kwa hapa ukija kuangalia katika haya mazingira utajua tu kabisa kwamba hii market probability kubwa ni kwenda katika mazingira gani, hiki kitu ambacho wamekupatia hapa katika haya mazingira hapa. Maana hii tunasema ni expanded triangle, si ndivyo? Wamekutengenezea hapa ambacho tunasema ni expanded triangle. Tunaweza tukaignore wick au ukazitumia wick, whatever you want, lakini ni mara nyingi inabidi upende kuzitumia kwa sababu zina meaning kwenye time frame zile kule ndogo. Sasa ukija kuiangalia hapa, naomba nitoe hiki kimvuli ili watu wapate kuelewa vizuri na kuona structure iliyopo hapa. Amekutengenezea kitu ambacho tunasema expanded triangle ambaye amekutengenezea hapa. Kwa sasa ukija kuangalia katika haya mazingira utagundua kwamba hii market imetoka kufanya nini? Imetoka huku imefanya impulsive, halafu wapi imerest. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakisubiria hapa ni next impulsive ambayo inatakiwa itengenezwe huku juu. Kwa hiyo hapa imetengeneza tu impulsive na hapa imerest, lakini imerest ikiwa imetengeneza kitu ambacho tunasema ni expanded. Na ukija kuangalia hapa imefunga with strong bullish candlestick momentum. Kwa hiyo imefunga hivi ikija kukuonyesha kabisa kwamba high probability ni kwenda naye kule juu. Nadhani nimeeleweka vizuri kwa yule ambaye alikuwa anamuuliza GBP JPY. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, angalia hapa kitu ambacho kinakuwa kimetengenezwa kitu cha namna hii. Ametengeneza hiki kitu hapa, kuna hiki kitu ambacho amekitengeneza hapa, ingawa alivunja, na kuvunja kwake manake alitarget hii zone ambayo alitarget hapa chini, manake tayari ameshaifikia zone ambayo tulikuwa tunaiangalia ni hii, ndo ilikuwa ni target ambayo tayari alikuwa ameshaifikia ni hii hapa, na ameshaifikia kwa hii shadow. Sasa mahali alipo hakupi go ahead. Angalia hiki kitu ambacho kimetengenezwa hapa, kuna zone ambayo iko hapa, lakini ukija kuangalia kuna rejection ambayo ameshaitengeneza katika haya mazingira. Unaona haya mazingira hapa, manake haya mazingira kuna rejection ambazo amekutengenezea hapa hapa. Kwa mimi nadhani kwa wiki ambalo linakuja mimi nisinge mtrade huyu jamaa kwa sababu yupo approach kwenye hii zone, yupo kwenye zone hii. Sasa kitu ambacho natakia kifanye hapa ili atoke kwenye hii level, unaona hii, manake inatakiwa atoke kwenye hii level hapa, atoke nje kabisa, au kama hatatoka hapa inatakiwa afanye hiki kitu hapa.
Afanye hiki kitu, atoke hapa aje anitengenezee structure ya pili ambayo itampa nguvu. Anaweza akafika hapa kwenye order block au akafika kwenye order block breaker ambayo ilikuwa ni hii hapa, au akafika kwenye order block kabisa hapa akaifikia hii, then baada ya hapo ndo aende, atakuwa amesha regain momentum kwa kutengeneza hii pattern, manake atakuwa ametengeneza hiki kitu hapa. Kwa mtu ambaye yupo makini, anakuwa ametupatia hizi touch, ametupatia hii hapa, then ametupatia kitu cha namna hii ambao hii touch anakuja kuifanyia kwenye order block breaker au anakuja kuitengenezea kwenye order block. Anaweza akaitengenezea kwenye order block au akaitengeneza kwenye order block breaker, then mambo yote yakawa sahihi kulingana na setup ambayo utakayoipatia hapa. Na ukiangalia vizuri utakuja kukuta kwamba amekutengenezea ni inverted head and shoulder ambayo itakuwa ni hii ni left shoulder, na hii itakuwa ni nini? Ni head, then hii itakuwa ni right shoulder. Maana market inaweza ikawa na vigezo vyote vya kwenda kule juu, na ukipata setup kwenye time frame zile ndogo, kwa sababu ile.